Haya bana, story kubwa ni kuhusiana na ile tweet ambayo Davido aliposti jana. Sawa, kama imetembea sana. Leo asubuhi nimekuwa nikisikiliza radio mbalimbali. Story kubwa ndio hiyo, of course. Davido amesema kwamba next week inakuja track nyingine ambayo amemshirikisha Chris Brown. Hii ni track ambayo ina mwezi sasa hivi tayari, mwezi na zaidi, na ni track ambayo pia imefanya vizuri. Of course ni track ambayo imeshtua watu wengi sana na imezidi kumfanya Davido awe msanii mkubwa zaidi Afrika, kwa sababu kufanya collab na A-list artist kutoka Marekani sio kitu kidogo.
For sure.
Artist wengine tumeshuhudia wakifanya collab na wasanii wa Marekani lakini sio A-list artist, au sio? Na labda pengine msanii miaka mitatu minne iliyopita alikuwa ni A-list artist, lakini leo sio A-list artist, na leo ndio anakupa nafasi ya kufanya collab ambayo huwezi kuiachia kwa sababu tayari ni msanii mkubwa, unajua zile.
Oh.
So Davido alichokifanya kufanya collab na A-list artist kama Chris Brown, lakini pia akaonekana kwenye video, sawa, na kwenye video kuonekana kama wakati wanashoot ile video kama ilikuwa ni walikuwa wako happy, unajua, yani kama ni washikaji wa muda mrefu, kama ni washikaji, yani sio kama ile Davido anamuogopa ogopa Chris.
Wamerelax sana. Oh.
Ah, no man, hapana, yani wanajiachia hivi na nini,
Sasa unataka kuniambia unazungumzia video gani ambayo mwenzie anamuogopa kumuogopa ogopa?
zinatokea hizo, zinatokeaga sana hizo.
What about
Ukifuatilia hiyo pia utagundua, ukiwa unatazama kwa jicho la tatu utagundua huo mchongo.
Okay, nataka nikuulize
Ah, ngoja kwanza kabla hujaniuliza, kuna information ambayo nataka kuitoa.
nauliza.
Sasa ukisema uniulize, maanake utapoteza ile information, sawa?
Oh, it's okay. Ah, basi sawa.
Kwa hiyo mimi ambacho nilikuwa najaribu kukitengeneza hapa ni kwamba story kubwa ni kuhusiana na track mpya ya Davido ambayo inatoka wiki ijayo, ambayo pia amemshirikisha Chris Brown, sawa?
Okay.
Na nadhani ni sio story mpya tena sasa hivi kwa sababu tangu jana nimesikia hiyo na nini
Since yesterday imego viral sana.
kabisa, leo asubuhi mpaka mchana huu pia nimeisikia, sawa?
Mpaka Lakini niliona ile nene featuring Kiddominant. Kiddominant ni
No. Yani Kiddominant ndo kafanya ile track, ndo producer, ndo kafanya ile track, ndo kaproduce ile track.
oh, okay. Kumbe yeye ndo ameproduce.
Yes, Kiddominant ndo kaproduce hiyo track, sawa?
Okay.
Japo hii ilifanywa na Shizi, na kama unakumbuka fresh tulipata nafasi pia kumzungumzia Shizi, si ndio?
Oh.
Kama producer ambaye labda pengine tumtegemee kwenda international baada ya kufanya hii track, sawa? Sasa kuna story nyingine ambayo kama inataka kufanana na hiyo, lakini pia inawezekana ikawa ndio hiyo hiyo, sawa?
Story gani? You just tell us just because umetuambia kwamba unataka utupe information ndo tunakusikiliza.
Mimi nakuja na hiyo story lakini kitofauti kwamba okay, Chris Brown ametoa Indigo miezi kama miwili hivi iliyopita.
Okay.
Ilikuwa ni tarehe 28 mwezi wa 6 kama unakumbuka fresh.
Oh, for sure.
Ndio album ilidondoka rasmi. Leo ni tarehe 27, kesho tarehe 28 manake inafikisha miezi mitatu rasmi, si ndio?
Oh,
Miezi mitatu kabisa. Hata kuna story kuhusiana na Chris Brown kutoa Indigo ambayo ni extended version. Indigo nyingine ambayo itakuwa na zile zile track ambazo zinapatikana kwenye Indigo hii ambayo tayari tuko nayo, si ndio?
okay.
Lakini itakuwa imeongezeka track zingine 10.
Oh.
Na katika hizo track zingine 10 ambazo hakuna mtu ambaye ashaye kuzisikia, mbili Davido amekuwa featured.
No.
Sasa sijajua kama hiyo ni project tofauti ama ndo hiki ambacho Davido amekizungumza jana kwamba kuna track yake nyingine ambayo amefanya na Chris Brown inatoka wiki ijayo.
Okay. Oh. Lakini
Sijajua bado vizuri, au zipo track tatu. Kuna hiyo ambayo itatoka wiki ijayo, alafu kuna hizi zingine mbili ambazo zitapatikana kwenye Indigo extended version ya Chris Brown ambazo pia Davido atakuwa yuko ndani.
okay. I try to guess. Kitu ambacho ninachokiona hapo ni kwamba hii ambayo ameitangaza mtu mzima Davido itakuwa ni ya kwake kwa sababu ile ni hii ambayo ameitangaza kuanzia jana ni Davido featuring Chris Brown.
Okay.
Alafu hizi ambazo mbili zitapatikana kwenye Indigo ya pili, I think itakuwa ni ya Chris Brown featuring Davido.
Okay. Davido. Kwa hiyo kuna track nne maana yake.
Yeah man. Yes, can't wait kuisikiliza.
Kwa hiyo kuna Blow My Mind, alafu kuna hiyo nyingine ambayo inatoka wiki ijayo, alafu kuna zingine mbili ambazo zinapatikana kwenye extended version ya Indigo.
Produced Indigo.
Okay, basi big up sana kwa Davido.
Okay, yeah.
Sio mchezo mwanangu.
Wametisha sana actually. Yeah, man. Na nadhani hii itakuwa ni ushikaji fulani hivi ambao tunaona kwamba it's just like utakuwa kama ni endless. That's why wiki kadhaa zilizopita nilikuja na story kwamba Davido tayari ameshamvisha pete ya uchumba mchumba wake wa muda mrefu Chioma, na alisema kwamba mwaka 2020 inshallah atamuoa yule mwanadada, na anatamani kwamba Chris Brown ndo awe mshenga wake.
Kabisa.
Hii story of course ni best man.
Ah, sio mshenga, awe best man.
Best man na mshenga ni tofauti.
Awe best man. Ni tofauti. Mshenga ni yule ambaye mshenga ni yule ambaye unamtuma aende kwao na mwanamke kwenda sasa kuomba ridhaa ya Wewe kuja kuoa.
Really? Okay. Kuoa.
Best man ni yule tu rafiki yako ambaye atakuwa high table na wewe, atakuwa msaidizi wako.
Oh. Okay, ile zero distance.
Jasho likinanilili anakufutafuta jasho kidogo na nini.
Suti kama ina hitilafu kidogo anaiweka sawa.
Ni tofauti ya. Ni tofauti.
Now I know. Thank you, Bizo.
Umeona?
Basi sawa. Nadhani ndo kitu ambacho nilichokuwa nakiongelea. Nadhani ushikaji wao umekuwa kama ni ushikaji fulani hivi ambao yama ndo nimejaribu kuunganisha dots.
Na sasa nimeanza kuelewa ile story.
Imagine mtu kama Chris Brown, Indigo ni album kubwa sana mpaka kina 50 Cent walijaribu